Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na wewe kama una elimu, lengo lako ni kuitumia elimu ile ili uingize kingi katika dunia. Huna tofauti na mbuzi na kuku. La kusikitisha, mbuzi, kuku ndio malengo yao duniani ni kula na kustarehe. Lakini wewe sio lengo lako. Wewe lengo lako ni kukimbia adhabu ya siku utakapoondoka. Kufaulu kwako sio kuwa na mali mengi. Kufaulu kwako sio kuwa unapiga starehe nyingi, hizi zitakatika. Kufaulu kwako Allah ameeleza katika Quran, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kufaulu kwako ni mambo mawili tu, lenga moto usinipate, pepo isinikose. Hiyo ndio target ya maisha yako. Lakini haya mengine yote hata ukajitahidi vipi yatakuacha na hutomshinda mnyama. Nani atamshinda mbuzi kula hapa? Mbuzi hula mchana na usiku akazirudia, si ndio? Au sio? Usiku utamkuta mbuzi wako kifungua peke yake za mchana. Wewe waweza kufanya hivyo? Ukala alafu ukajitapisha ukala tena. Sasa wewe na mbuzi nani anayekula sana? Na mbuzi. Starehe utamshinda jogoo? Akiamka alfajiri mpaka jioni hajui mama wala dada wala nani, wote ni wake zake, au sio? Sasa ukijifanya kidume umshindi jogoo. Wewe kidume, kuna kijimbi mbele yako. Wewe una malengo katika hii dunia, lazima ujue malengo yako katika hii dunia. Alhamdulillah, Allah akakufanya wewe ndiye pekee unayejua lengo lako, wewe unaosema la ilaha illa Allah. Unaweza kumsaidia usiomjua kwa sababu ya Allah. Unaweza kumkaribisha mgeni ambaye hamuhusiani, kisa wasema nitamridhisha Allah. Unaweza kuacha kudhulumu haki ya mtu kwa sababu ya nani? Una cheo, una madaraka, una uwezo, lakini ukasema ndiyo huyu nitamdhulumu, alafu nitamwambia nini Allah? Hapana. Sasa wewe umebahatika na neema hii ya Uislamu. Jitahidi mambo mawili katika maisha yako: ibada mzuri, tabia njema. Uislamu unatembea na miguu miwili. Uislamu unatembea na miguu miwili. Ibadatul khaliq, ihsan wa itqan liibadatil khaliq, kufanya vizuri, kumwabudu Allah vizuri sana. Toa juhudi za ibada nzuri. Wa ihsan ila almakhluq. La pili, ishi na viumbe wa Allah vizuri. Huwezi kuwa mzuri wa ibada ukiwa msikitini hapo watu unavyoswali wanasema mashaallah, kijana yule Mungu ampe thabati, Allah amzidishie, mashaallah yuwa swali vizuri kwa wakati. Lakini ukiingia sokoni, walio sokoni wakikuona wasema a'udhu billah, lishaingia jambazi hilo, sasa hivi atakuramba. Sasa msikitini mzuri, sokoni msikitini mzuri, ukifika kwako watoto hata kama hawana usingizi walala. Sasa shakuja mzee, takula ngoto sasa hivi eh? Hapana, kuwa mzuri kwenye ibada, kuwa mzuri kwenye viumbe wa yule unayemwabudu. Ibadatul khaliq wa ihsan ila almakhluq. Tukienda kwa hali hiyo, basi wewe umekuja kwenye lengo lako. La ilaha illallah imekutembeza kwenye miguu hii miwili. Unachofanya jiulize, namridhisha Allah tabaraka wa taala? Allahu amarani bihadha, hivi ndivyo Mungu anavyotaka niishi? Sio hapa msikitini tu, sallu kama raaitumuni usalli, ndio, lakini hata biashara yako ifanye kama itakavyomridhisha Allah. Hata starehe zako, mapumziko yako yafanye kama yatakavyomridhisha Allah. Hata kazi unaifanya ifanye kama itakavyomridhisha Allah. Mazungumzo yako, kila kitu chako, utakuwa umeipata neema ya la ilaha illa Allah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.